Siasa ya Raila Amolo Odinga tunaweza isa ni siasa ya kimataifa, na handover ya Raila amefanya kuchagua Anyang' Nyong'o. Raila hataki siasa ya kipumbavu katika nchi ya Kenya. Nikisalimia wanabunge langu la Changamwe, kijana ambaye ametoka kwa kamera kwa floor katika mazungumzo yetu ya bunge, afya yake na Anyang' Nyong'o naona zinataka kufanana, sababu nikiangalia nikiomba kuchangia katika hii mada ya leo, siasa ya Raila Amolo Odinga tunaweza isa ni siasa ya kimataifa, na handover ya Raila amefanya kuchagua Anyang' Nyong'o. Raila hataki siasa ya kipumbavu katika nchi ya Kenya. Na katika mawazo ya watu wa ODM vile mnavyowachukulia, naweza waomba Wakenya waheshimu Raila Amolo Odinga, sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amepigana na kabila mbili ambazo zimeng'ang'ania uongozi wa taifa hili kutokea kupata uhuru wa Kenya. Na jamii ya Nyanza katika siasa leo hii nasikia Wakamba ndugu zangu wakisema wanaingia upinzani, lakini muelewe tangu Kenya ipate uhuru watu ambao wamefight vita za upinzani ni jamii ya Nyanza. Labda wewe umekuja Kenya leo, lakini kama ulizaliwa hapa Kenya, ukweli ni kwamba Nyanza ndo imepigania vita vya upinzani katika haki ambazo mmezipata katika taifa la Kenya leo. Na muelewe katika East Africa, Kenya kisiasa iko mbele sababu ya Nyanza. Nikiongea katika hii flow, neno upinzani linatokana kutoka sehemu ya Nyanza. Sijaona upinzani ambaye ilitoka Ugiriamani kama huyu ambaye amekaa hapa. Jambo la kwanza. So kitu ambayo mimi nitaongelelea hapa mheshimiwa, katika hili bunge kuna watu wanataka kuchokoza wengine roho, lakini mimi nawaomba kwamba mtambue Nyanza ndio upinzani wa Kenya. Na hata huyo Kalonzo Musyoka ambaye mnamtaja akikosa support ya Nyanza, siasa yake itakuwa baridi. Nikiendelea kumalizia katika flow yangu, nimefika dakika moja. Nikiongelea kumaliza katika flow hii, kuna kijana amesimama hapa akaongea, oh, Raila AU ataanguka. Sisi nene AU tunasikia leo, na hakuna Mkenya amewahi enda kukimbilia kiti cha AU wala Afrika. East Africa kutoa kiongozi wa kwenda kung'ang'ana stories za AU tunasikia na Raila. Kwa upande wangu, tulia hapo. Kwa upande wangu, sababu wakati Amina Mohamed ameng'ang'ana kusimama AU, hajaongelelewa vile Raila amesimama AU. Hakuongelelewa hivyo. Kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako, nikimalizia nasema hivi, taifa la Kenya lina umuhimu kuliko AU. So we ukiniambia Raila akianguka AU, siasa ya Kenya upande wa Raila itakuwa imeisha, we kichwa yako itakuwa ni mbaya. Raila ni Mkenya na sisi tunapenda Raila katika taifa la Kenya kuliko kiti cha AU. Sababu wewe hata nikikuuliza ofisi ya AU iko wapi, wewe hujui mahali ofisi ya AU iko. Hujui. Ule Mgiriama ambaye anapinga pale hajawahi pita hata Voi. Sasa yeye hata nikimuuliza State House ya Kenya iko wapi hajui. Mwisho wake kama ameenda sana ni Mazeras. So ukiongea mambo ya AU,
Oda malizie tupate wa mwisho.
Mwisho wa ule Mgiriama amefika Mazera, hajawahi fika Voi. Sasa nikimalizia tu, wacha nikate kwa ufupi. Kitu ambacho mimi nitaomba, muheshimu jamii ya Nyanza, muheshimu Wajaluo na msikize Wajaluo. Waheshimu ndugu zangu wa Kamba, kama mnaomba kura, muombe kura vile Wajaluo wanawaombanga kura. Waombangi kura kwenyu na fujo, wanawabembelezanga na mnawapigia kura. So nyinyi mkilazimisha sisi tuwapigie na nguvu, Hatutawapigia kura. Asanteni.